Vile mnaona mkiambiwa hapa na wa brother hapa, kuna mkutano. Hiyo mkutano ni ya kuja kulilia Bwana.
Bwana.
Bwana, what does the word say? I have seen. Yaani Mungu huwa anaona. Anaona shida zako zote. I will come and preach that one time. Anaona shida zako zote, lakini Bwana with all his power and might is still pushing. Unahangaika tu hapa dunia. The Lord is seeing, but you are suffering here. Huna chochote. Hallelujah.
Amen.
Unalilia watu hawakusaidii, nakimbia kwa maji, wanaitwa wachonga. Uncles. Wanakukataa wote, wanakufukuza. Wengine wale wameletwa na single mothers, unakuta mtu hajui aende wapi. Nimeona vijana sasa wanaanza kutafuta mababa yao. Yaani mtu yuko na ndevu hapa anaanza kutafuta baba yake, hajamuona. Ukifika huko unakuta yeye alizaa watoto wengine sio wewe. Nakwambia hapa si kwenu, rudi mahali mama yako yuko. Yaani unakuwa desperate. Na Mungu anaona tu, and with all his power hakusaidii. Na hiyo ndio imekuwa ikitendeka. Mungu hakusaidii, yeye haji kwako, hashughuliki na wewe, na ameona shida yako yote. Why? He is waiting for only one thing. You cry and call his name. Kwa sababu hajui kama baadaye ya shida utaita shetani. Hajui baada ya hii shida yote utaenda kwa mganga. Kwa hivyo anakaanga tu hivi aone utamulilia nani.
Yes.
Na ndio sababu tuko na shida, manake nyinyi hamuliangi, nyinyi ni wangwana. Hamuliangi. Maombi ni kilio. Praise the Lord.
Yes.
Sasa kama huombi,
I will live.
Yaani wewe huambiani Mungu shida yako. Hallelujah.
Amen.
Sisi hata kama tuko na gray hair tunalianga, tunajua kulia.
Amen.
Sisi hatukojagi Mungu aone tu shida anyamaze. You fold the hand of God like this and you are suffering because you are not calling him. Hata ukienda mbele ya baba yako hata wa kidunia physical, uende tu kwa kusimama na Mungu. Atakusaidia. Na uko na kiu unataka soda. Mpaka ulie soda Bwana. Ndio atoe soda.
Yes.
The Lord told Moses, I have seen and I have been patient seeing. Hallelujah. And waiting for all these 40 years. Praise the Lord. But now I have heard the cry.
Amen.
So I am sending you because of your cry.
Amen.
Lilieni Bwana, kujeni kwa tumpigie hivi makofi. Hii kanisa itakuwa overtaken by you.
Amen.
Amen.
Unasikia nini? Hii kanisa itachukuliwa na hii. Na mimi nitakuwa tu pale nikifurahi ikichukuliwa. Kwa sababu wale wanatakiwa kuja hawakuji. Youth wakija. Why did nini? Samuel had God. Wale mzee kuliko mimi anaitwa Eli hasikii kitu. Manake alikuwa ati anakulanga tu na anakaa kwa kiti. Anakula tu kukaa kwa kiti. Kayuthi kadogo anasikia sauti. Kwa hivyo youth, tupige youth. Every time you leave the sanctuary where you go to worship God, I usually receive a phone call kutoka mchungaji ananiambia tumetoka. The first question kabla sijamwambia Bwana asifiwe, namuuliza how many were you? Ananiambia tumekuwa leo. Alianza na tulikuwa na tatu, kuna wakati ilikuwa mbili. Hii na kushanyakulia, hii kushakuwa tajiri. Unajua mtu akiwa tajiri na torokanga. I know everybody. Kwa hivyo mkikosa kuja mimi najua. Ati leo ati youth wamepatikana 11. Nafanya youth wamepatikana. Omosikoyo hakuja. I usually mimi nikiwa hata mbali. Unaona hata sasa hivi unaona nafika hapa. Nikitaka kuja hapa 5 a.m. naweza fika. But I have shown a young man. Niko na nyinyi na hao wote young men. Why should I run? Na uzee umenishika. Nikianguka na hawa wako. Does it mean I don't trust them?
Bwana asifiwe.
Amen.
I trust those who have the Holy Spirit because they can lead others.
Amen.
Bwana asifiwe. Leo mimi sihubiri, nilisema nitakuwa hapa pamoja nanyi na tutahubiri.